Lakini Mheshimiwa Spika, bahali yake hii mtu ni mtu wa kusumbua watu. Bahali yake hii mtu huyu mheshimiwa wa Endebess, bahali yake ni mtu wa matata. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka nipongeze na nishukuru katibu wa Bunge la Kitaifa na ile jopo ambaye ilitayarisha hii kanuni hizi. Hii ni hatua muhimu sana katika historia ya bunge hili na katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tutakumbuka ama tutakumbukwa kama wabunge waliowezesha iwepo wa kanuni za kudumu za Kiswahili. Na wewe pia utakumbukwa na bunge la 12 zitakumbukwa, na ni mara ya kwanza katika historia. Na mimi nataka niombe mandugu zetu wa Tanzania, kama wanaisikiza na kuona hii mjadala kwa runinga watusamehe, sababu unajua leo ndo tumeanza, lakini nafikiri tukiendelea tutakuwa tumejua ufasaha wa lugha ya Kiswahili. Waheshimiwa wenzangu, Kiswahili ni sehemu ya maisha na utamaduni wa kila Mkenya. Ni furaha yangu, naamini Mheshimiwa Spika, kuna ule pia mbunge wa huko Migori ambaye ni mtu wa matata, na pia bahali yake lazima uniangalie na unilinde kutoka katika ili niongee Swahili sanifu. Vile leo nilipewa kamusi ya na ndugu naibu spika na mwenyekiti wa kamati ambaye inajumlisha wanakamati wengine wa bunge hili. Mheshimiwa Spika, ni furaha yangu, naamini pia ni furaha yetu kama viongozi kuona wananchi wakishiriki katika mjadala wa uongozi. Huu ndio uwezo na uwajibikaji wetu tukiwa wananchi wazalendo na viongozi. Mheshimiwa Spika, vile vile hili litasaidia kustawazisha Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na Afrika nzima. Mheshimiwa Spika, Kiswahili ni kiungo cha kuunganisha Wakenya wa Afrika na ulimwengu wote. Mheshimiwa Spika, tuko na
Ni utaratibu gani haujafuatwa Mheshimiwa Junet?
Mr. Speaker, I'm on a point of nimesimama kwa hoja ya nidhamu.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa hoja ya nidhamu. Mheshimiwa Spika, katika kanuni ya 80, Standing Order number 80, kanuni ya 80, Mheshimiwa Spika, unaruhusiwa kuangalia ile kitu umeandika kidogo, lakini huwezi kusoma. Mheshimiwa Spika, lazima ufanye hiyo hoja itumike, kwa sababu kiongozi ya wengi ni kama anasoma taarifa speech, lakini Mheshimiwa Spika, kanuni ya 80 ya Bunge la Taifa inasema unaweza kuchungulia, kurefer, to refer, kuchungulia, lakini sio kusoma. Mheshimiwa Spika, lazima tufuate kanuni. Tayari kanuni imeshageuzwa kwa Kiswahili, lazima tufuate kanuni ya 80 ambaye unachungulia ile kitu huko naye, lakini huwezi kusoma. Kama hotuba ya unatoa hotuba. Sasa kiongozi ya wengi anatoa hotuba ndani ya bunge, inafaa asome, aseme bila kusoma, achungulie tu, na hiyo imsaidie kidogo.
Ni kweli hiyo kanuni hiyo umetaja ni kweli.
Lakini
inasema vizuri kwamba kutosoma michango, kutosoma Michango. Speeches may not be read. Kutosoma michango. I have the advantage of having both the English version and the Swahili version. Kutosoma michango. So,
Mheshimiwa Spika, mjumbe wa Suna hakusoma hiyo kanuni 80 vilivyo na kwa kikamilifu. Ukiangalia hiyo 80 nukta ya pili inasema, ibara ya pili inasema spika wa bunge mara kwa mara kwa kulingana na hoja ambayo iko na kwa vile sasa ni siku ya kwanza anaweza kukubali. Na nikimsomea inasema spika anaweza kumruhusu mbunge kusoma mchango ikiwa spika ameridhika kwamba kufanya hivyo ni muhimu katika kufafanua jambo. So Bwana Spika, na ninaomba huyu mjumbe wa Suna aridhike kwa sababu anafanya ubaguzi. Naibu wa spika pia alisoma, na kwa vile wacheni nimalize bana.
You know, wajua,
Wacha nimalize.
unajua Mheshimiwa Junet, unajua kwa sababu nimekupa nafasi, nimekupa fursa.
Mheshimiwa Spika, wahenga walisema, wahenga Waswahili walisema usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao. Mheshimiwa, nitarudia Mheshimiwa Spika, wahenga walisema usiache mpachao kwa msala upitao, na maana yake ni ile mkeka, usiwache ile mkeka wa zamani na ukitafuta ya wazungu. Na hiyo ni kusema tusiwache msala mpachao ni Kiswahili wetu. Kiswahili ni mpachao wetu. Kiswahili ni chetu. Kiswahili ni lugha yetu, na ni sharti tukitukuza na kukienzi, kwanza kama desturi yetu, na pili kwa kuwa katiba imetuamrisha kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, hii hoja ambayo tunafanya leo, kuna watu wengi wako na shida ya lugha ya Kizungu. Na leo itawasaidia. Sasa wale ambao hawakuongea tangu bunge la Kenya imeanza kwa sababu Kizungu ni shida, sasa leo tunawapatia fursa. Tunawapatia fursa ili musome kanuni za kudumu, ili muulize hoja, ili Mheshimiwa Spika wakitaka kuuliza hoja ya kwamba wabunge hawajatosha, watasema ile hoja ya akida, lack of quorum. Kuna wengine hawajui quorum sasa, lakini watasema hoja ya akida. Wale ambaye hawajui kamati ni nini ama komiti ni kamati. Wale ambaye wakija bungeni wanataka kuuliza taarifa. Taarifa ni ile kama statement. Ukitaka kuuliza, ukitaka kuleta petition unasema mimi nafundisha kina Mheshimiwa Kaluma ili mara nyingine waongee Kiswahili. Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa TJ, Mheshimiwa Junet, Mheshimiwa Millie. Kuna wenzetu wengine wanajua Kizungu, lakini ikifika Kiswahili wanazubaa, wanakuwa bubu, hawasikii. Na kuna wengine hii bunge kina Mbadi na Mheshimiwa TJ na Mheshimiwa Shollei na Millie wakiongea lugha ya Kizungu wanakuwa bubu, hawasikii. Sasa kuna fursa ya kwamba hii nyumba ijae, uongee Kiswahili, uongee.
Uongee Kizungu, na tukiendelea mbele tutalete lugha ya mama pia, kwa sababu pia kuna wengine hawajui Kiswahili na hawajui Kizungu. Tukienda huko mbele, sababu uongozi si lugha, uongozi ni vitendo, si vile unaongea katika bunge hili.